Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kwa umma kuhusu kuendelea kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya dengue hapa nchini. Ugonjwa huu umeibuka tena na kuendelea kuthibitishwa hapa nchini, hususan katika jiji la Dar es Salaam na Tanga kuanzia Januari mwaka 2019 hadi kufikia tarehe 2 Aprili mwaka huu. Kati ya watu 470 ambao tuliwapima, watu 307 wamethibitishwa kuwa na virusi au walikwisha kupata ugonjwa wa dengue, na kati ya hao 252 wanatoka katika jiji la Dar es Salaam na 55 wanatoka katika jiji la Tanga. Na wagonjwa hawa wameonwa katika hospitali mbalimbali pale katika jiji la Dar es Salaam na vile vile katika vituo mbalimbali pale Tanga. Naomba niseme kama ifuatavyo. Ugonjwa huu wa dengue sio ugonjwa mpya Tanzania. Ni ugonjwa ambao tumekuwa nao ndani ya nchi, na matukio kama haya tulisharipoti mwaka 2010, mwaka 2013, mwaka 2014 na hata mwaka jana mwaka 2018 tulikuwa tumeripoti ugonjwa huu. Ugonjwa huu wa dengue ni ugonjwa gani? Ugonjwa huu wa dengue unasababishwa na virusi vya dengue na usambazwa kwa njia ya mbu. Mbu ambaye amebeba vimelea hivi vya ugonjwa wa dengue akikuuma, basi na wewe unavipata. Na mbu ambao wanasambaza sana vimelea hivi ni mbu aina ya Aedes. Kwa wale ambao hawajui aina mbalimbali za mbu, mbu hawa aina ya Aedes ni wale ambao wana mabaka mabaka ama njia aina pundamilia. Mara nyingi mbu hawa huuma zaidi muda wa mchana au alfajiri sana au mida hii ya jioni. Kinachowachanganya watu walio wengi ni dalili za ugonjwa huu wa dengue. Dalili zake zinafanana sana na ugonjwa wa malaria. Mtu ataumwa kichwa, kinaweza kikawa kinauma sana, akapata maumivu kwenye macho, maumivu makali ya kwenye viungo, na dalili zikiwa kali sana inawezekana mtu mwingine akawa anatoka damu katika sehemu mbalimbali za mwili, ikiwa ni pamoja na fizi, midomoni, puani na kwenye macho au kwenye njia haja kubwa au haja ndogo. Ugonjwa huu hauna tiba. Matibabu yake ni kutibu zile dalili ambazo zimejitokeza kwa mgonjwa. Kama ni homa kali, basi wataalamu wetu wanafanya utaratibu wa kupunguza ile homa. Kama ni maumivu, basi anapewa dawa za kupunguza maumivu. Kama amepata upungufu wa maji, basi anapewa maji ili kufidia yale maji ambayo yamepotea. Na ugonjwa huu huchukua takriban kama kuanzia siku 5 mpaka 14 kuweza kupata afua. Na hadi hivi sasa katika wagonjwa hao wote ambao wameugua ugonjwa huu hatujapata kifo hata kimoja. Na hili ni la muhimu sana kusisitiza kwamba hamna mtu yote ambaye amefariki hadi hivi sasa kutokana na ugonjwa huo. Sasa nini sisi kama serikali tunafanya? Kwanza, kuwapeni taarifa ya uwepo wa ugonjwa huu na kwamba sio ugonjwa mpya na tayari tumeshapata wagonjwa na hakuna mtu ambaye ameshafariki hadi sasa. Lakini ni kutoa rai kwa jamii, na nyinyi kama waandishi wa habari mtusaidie kufikisha ujumbe kule kwa jamii, kuhakikisha kwamba tunadhibiti mazalia ya mbu na vile vile tunajikinga kuumwa na mbu. Katika kudhibiti na kuangamiza mazalia ya mbu, tunapenda kutoa rai kwa jamii kuhakikisha kwamba tunafukia madimbwi ya maji yaliyotuama na kunyunyizia dawa za kuua viluilui vya mbu katika madimbwi hayo. Tunaondoa vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikawa ni mazalia ya mbu. Na ndugu wanahabari, naomba niseme maji yaliyokuwa katika kisoda yanatosha kabisa kuwa ni mazalia makubwa sana ya mbu. Kisoda tu, kifuu cha nazi. Kwa hiyo nilikuwa nataka tutoe rai kwenye jamii, haya vifuu vya nazi, makopo makopo, magurudumu tuliokuwa nayo, Chombo chochote ambapo maji yanaweza katuama yanaweza kawa ni chanzo na kikubwa sana cha mazalia ya mbu. Tufyeke vichaka ambavyo vipo karibu na makazi yetu, kwa sababu mbu wanapopumzika nje ya makazi yetu wanaenda kwenye majani. Kwa hiyo tukifyeka pale tunaondoa yale kichaka cha kujificha wale mbu. Maua tunayopanda kwenye makopo tuhakikishe kwamba hayaruhusu maji kutuama. Tufunike mashimo ya maji taka majumbani kwa mifumo imara. Zile gata zilizokuwa nazo majumbani kwetu tuhakikishe kwamba haziruhusu maji kutuama. Lakini njia nyingine ya pili ni kuhakikisha kwamba hatuumwi na mbu. Tofauti na watu wanavyodhani kwamba mbu wanatuuma usiku tu. Hapana, tabia za mbu zimebadilika. Sasa hivi mbu wanauma asubuhi, wanauma mchana na wanauma jioni. Katika maeneo yote tuhakikishe kwamba tunavaa nguo ndefu ambazo zinatuweza kuzuia mbu wasituume, kutumia dawa za kufukuza mbu, mosquito repellents, kutumia vyandarua vyenye viuatilifu hasa wale ambao wanapumzika muda wa mchana, na kisha kwamba tunaweka nyavu katika madirisha katika nyumba zetu ambazo tunaishi. Hatua gani ambazo serikali tumezichukua? La kwanza, tumeelekeza mpango wa kupuliza dawa ya kuua mbu katika mazingira, katika maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na Tanga. Lakini tumeendelea kuimarisha sasa mfumo wa ufuatiliaji wa ugonjwa wa dengue kwenye vituo maalum ambapo viko katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanga. Lakini vile vile tumeimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa nchi nzima kwa lengo la kukusanya taarifa, na hili linatusaidia kupata mwenendo wa kila siku. Lakini vile vile tunaendelea kununua vitendanishi ili ugonjwa huu uweze kutambuliwa. Na hili nataka niweke msisitizo, kwa sababu baadhi ya ripoti nimekuwa napokea kwamba watu wanalalamika, ni mimi nasikia homa, nasikia viungo vinauma, naenda hospitali, nimepimwa malaria, haionekani. Inawezekana vitendanishi hivi vya malaria havifanyi kazi vizuri. Lakini niwaombe wananchi, pale unapoona una dalili ambazo zinafanana na malaria, ukapimwa malaria na ukaona kwamba majibu yamekuwa tofauti na kile, hebu mwambie yule mtoa huduma kuhakikisha kwamba akucheki na vile vile ugonjwa wa dengue, kwa sababu dalili zake zinafanana sana. Lakini tumeendelea kutoa elimu kwa watoa huduma wetu katika mikoa hii na nchi nzima kuhakikisha kwamba endapo wanampima mtu ama akaonekana hana malaria, lakini anaonekana mtu anaumwa, ana kichwa kinauma, viungo sana, ana homa na vitu vingine, wajaribu kuangalia vile vile ugonjwa huu wa dengue. Lakini vile vile tumeendelea kutoa elimu kwa jamii, na tuwaombe na nyinyi kama waandishi wa habari mtusaidie katika hili. Sisi wizara kwa kupitia kitengo chetu cha elimu ya afya kwa umma tutaendelea kutoa hiyo elimu, na nyinyi kama wanahabari mtusaidie na sisi kuweza kufikisha ujumbe uliokuwa sahihi. Sisi ugonjwa huu, na rai yangu ni kwamba wananchi wanapopata dalili ambazo zinafanana na ugonjwa wa malaria, basi wafike katika vituo vya kutolea huduma za afya ili tuweze kubaini ugonjwa huu. Na nitoe rai kwa watoa huduma wetu wa afya kuhakikisha kwamba nao wanaliweka mawazoni mwao ugonjwa huu wa dengue pale wanapompima mgonjwa ambaye anaonekana ana dalili za malaria, lakini vitendanishi ama vipimo vinaonyesha kwamba mgonjwa huyu hana malaria, basi nao walizingatia hilo. Na sisi kama serikali tutaendelea kutoa taarifa mara kwa mara kwa jamii. Lakini ni watoe wasiwasi na nitoe wasiwasi jamii, ugonjwa huu sio mgonjwa ambao unasababisha vifo, na mpaka sasa hivi hatuna mgonjwa ambaye amefariki. Ni ugonjwa mkali kidogo kwa sababu unasambazwa na virusi, na virusi hivi havina tiba, lakini mifumo yetu iko vizuri kuhakikisha kwamba zile huduma za kumsupport yule mgonjwa zinatolewa na aweze kupata nafuu.